Bwana asifiwe. Ya, sasa huu ndo muda mzuri sasa, yaani muda mwafaka. Kwa hiyo tunataka kuanza sasa pari. Kwa hiyo nataka niwaombe wazazi muweze kuwashika watoto wenu ili mkae nayo karibu, ili wasiweze kuziwia wageni wetu ambao wanakwenda kuingia kwa sasa hivi. Kwa hiyo naombeni muweze kuwapa nafasi ili waweze kupita kwa usalama bila msongamano wowote. Asanteni sana.
Yeah. Nafikiri vitu vilikuwa vitamu, vitu vilikuwa vitamu. Vitu vitamu eh? Sawa kabisa. Kwa hiyo kabla tujaendelea, pia nataka niombe mtu mmoja aweze kuombea sherehe hii yetu. Mzee, acha tumpe mzee hapa mbele yangu ili aweze kuombea sherehe hii.
Tuombe. Tunasema asante na shukrani kwa muda mzuri ambao umetupa. Tunaacha sherehe katika uwezo wa mikono yako. Hata bado wale ambao hawajafika wangali majiani, acha mkono wako upate kuonekania. Yote tutafanya iwe chini ya uongozaji wa uwezo wa Mungu. Asante, naamini watu tutakuwepo kwa shangwe na tutafanya yale ambayo kila mmoja atatoka mahali hapa akifurahia kwa shangwe na sherehe ya kusherekea mtoto wetu. Asante, sifa na utukufu zikurudilie. Ni kwa uwezo wa jina lako tunasema tukiamini. Amen.
Neno la yani neno kutoka kwa familia ambayo imetukusanyisha hapa kwa siku ya leo. Na ngoja kwanza tumeze mate kidogo kisha tuendelee, si ndio jameni?
Ma chérie, viens, s'il te plaît. Mama
Yeah, kwa mara nyingine tena bado tunaendelea, bado tunaendelea. Show bado inaendelea, party bado inaendelea. Kwa hiyo huyu ni muda wa kuweza, acha tuombe familia waweze kufungua hilo chupa liliopo mbele yao, kisha tuendelee.
Asante jameni. Hii champagne ni ishara kwa mtoto na wazazi. So tutakapoitingiza itabidi tuifungue, na tutakapofungua itabidi mutupigie vigelegele kwa familia hii. Na Mungu nafikiri atawabariki sana. Wageni wetu naomba msimame kidogo. So kama jinsi tulivyosema mbele ni siku ya mtoto kumkaribisha, na nafikiri itakuwa ni ishara kubwa kwa mtoto huu na familia, kwa maana wametuletea kiumbe kipya, na nafikiri Mungu atawabariki sana, kwa maana Ni kazi kubwa wamefanya. Bwana asifiwe. Basi nitakapofungua mtupigie vigelegele.
Le grand monsieur Marcelin Bilomba. Alain Saint-Pierre.
Ya vikombe viko pale kwa maana hawa ndio wataenda wanagawia watu kidogo. Acha tuwapatie hawa ndio.
DJ angeendelea tu papa, endelea. Endelea tu oncle.
Mara nyingine tena. Kwa hiyo kama kawaida, kama jinsi nilivyowaambia, sherehe bado inaendelea. Sherehe bado inaendelea. Kwa hiyo jameni, huyu ni muda wa Rio na mke wake waweze kupita mbele ili waweze kutupa burudani kidogo. Karibuni.
Yeah. Kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena. Sasa jamani, huyu ni muda mzuri pia wa kuweza kufanya mambo mengine ambayo yanahusikana na sherehe yenyewe. Kwa hiyo muda huu sasa ni muda wa chakula. Nataka niombe mtu mmoja aweze kuombea chakula hiki. Akimaliza kuomba basi tutaweza kuambia mambo mengine atakayofuata. Jamani, mtu mmoja tu ajitokeze aweze kuombea chakula, alafu tuendelee. Hata tumsumbue mzee tena hapa ambaye yuko mbele yangu ili aweze kuombea chakula ili tuendelee.
Tuombe. Tunasema asante, tunaacha chakula kwenye uwezo wa mikono yako. Bariki mfuko ambao ulifanya mchango na tumbo ambayo zitakwenda kutumia. Kwa jina la Yesu Bwana tunaomba tukiamini. Amen.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa muda huu sasa acha tuwaite wahudumu. Acha tuwaite wahudumu basi waweze kuja ili waweze kuanza kuhudumia watu. Wahusika wa chakula please, na waombeni muweze kujitokeza ili muweze kunani, muweze kuja ili tuweze kuendelea. Andika tu. Wahudumu please, wahudumu, wahudumu, wahudumu. Wahudumu. Wahudumu wameshafika. Basi huyu kwa sababu wahudumu tayari wameshapatikana, kwa hiyo tunataka tuweze kuanza sasa kuchukua chakula. Na jameni, waombe kwa kuchukua chakula tutaweza kufuatisha ngazi kwa ngazi. Jameni.
Endeleeni, endeleeni jamani, endeleeni kuchukua chakula, endeleeni kuchukua chakula, endeleeni kuchukua chakula. Ila viti hivi hapa sijaona hamjachukua chochote kile. Kwa hiyo jamani, mnaweza mkasimama basi ili muweze kuchukua chakula alafu tuendelee. Jamani, tuombe yule ambaye bado hajachukua chakula basi aweze kwenda kuchukua chakula. Na waombeni sana jamani, mweze kwenda kuchukua chakula au amuhisi njaa. Kama hauhisi njaa basi hamna shida, unaweza kaendelea kukaa. Ila kama unahisi njaa basi unaweza ukaenda ukachukua chakula alafu mambo yakaenda vizuri. Asanteni sana.
Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Wanawake tunaweza, tunaweza. Tuaminiwe tunaweza, tunaweza. Ongoza tunaweza,
Raji Rajidi, let's go. Helma.
There's a better way to prevent early clock-ins. Try When I Work.
Dikape achangie peke mwenye dikape wake. Kwanza de rumba tujitayarishe. Mwenye iko na mwanamke tujitayarishe rumba inakuwa.
Balobi ya mbala oyo ekozala de la Renta. Eric de la Renta.
Zinashuka kwa chini na kichwa kinapagacha moto, na sio za kupima pombe, iwe domo baharini zinanishika kando changamoto na enjoy japo nikinywa na kunja sura ni moja ya utamu wa pombe sitoboi. Sasa usiombe nikamate chura na zima takisi kikombe.
Yes, sir, you know how we do it, man. It's your boys, you know, DJ 555 straight from Des Moines, Iowa. This how we turn it up. This how we turn it up. All the single boys, put your hands up. All the single niggas, put your hands up. Hey, all the beautiful ladies in the room, what's up? Yes, sir, it's your boy DJ 555 straight from Des Moines, Iowa. We the building with the captain of the keeper somewhere. What's up, boy? Yes, sir. Yep. Where them single niggas at? Where them single niggas at?
Na utamu zao. Yes sir.